Tunaelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba katika hijjatul wadaa, akawaambia kwamba hivi niwaelezeni mu'min ni nani, hivi niwaambieni muislamu wa kweli ni nani, hivi niwaambieni na niwaelezeni mujahidi wa kweli ni nani, anayepigana jihadi. Masahaba wakasema naam ya Rasulullah, tuelezee. Mtume akasema ni yule ambaye atakayewapa amani watu wake. Said al-Mudir mkurugenzi anasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katumia neno watu, kwa maana kwamba watu wote lazima na ni wajibu kwetu sisi kuweza kuwapa amani. Jitahidini kuweza kuwafanya wenzenu, watu wenu ni wenye amani na utulivu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba vile vile ni lazima kuweza kumpa mwenzako amani ya nguvu ulizonazo na mamlaka ulionayo, lakini pia vile vile kutokana na ulimi. Lakini akaendelea kusema kwamba hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoijibu dua ya Sayyidina Ibrahim ambayo iliyoanza kwamba Sayyidina Ibrahim kuomba amani katika mji wake kabla hata ya kutekeleza ibada mbalimbali. Hapo ndipo alipoeleza mkurugenzi kwamba ibada haziwezi, wala sisi kama tulivyokaa hapa tusingeweza kukaa namna hii kama kusingekuwa kuna amani. Tusingeweza kutekeleza ibada zetu hizi swala kama hakuna amani, na jambo lolote lile la kiibada ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusingeweza kulitekeleza kama nchi yetu au mahala petu tunapokaa hakuna amani. Hivyo amani ni kitu muhimu, na kwa ajili hiyo hata Mtume alipokwenda Madina, jambo la kwanza alilofanya ni kuwaweka watu wa Madina wote kuwa wamoja, kuwaweka kuwa ni ndugu. Hivi ndivyo Uislamu unavyotufundisha.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن.